Karibu kwenye darasa la leo. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu, leo tuna topic nzuri sana. Topic inasema hivi kwamba ukiwa ni mwanaume mwenye tabia hizi 8, na kupa uhakika mke wako tu lazima achepuke. Inawezekana upo kwenye mahusiano ambapo unahisi oh my God, hivi mke wangu akichepuka au akitoka nje ya mahusiano, chanzo ni nini? Ni mambo gani hasa yatakuwa yanasababisha na kwa nini imetokea? Inawezekana muda mwingine kimeshatokea kwenye maisha yako au ndani ya mahusiano yako, umekuwa ni mtu ambaye umejiuliza hivi chanzo ni nini? Mbona mke wangu amebadilika, sio kama yule wa mwanzo? Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukiwa ni mwanaume wa vitu hivi 8 kwenye mahusiano yako, basi tegemea mke wako kuchepuka kila wakati. Au hata kama asipochepuka, basi atakutesa na kukuendesha kama kanyagio. Sasa kitu cha kwanza kabisa unashangaa umekuwa ni mwanaume ambaye unapenda kupekua simu ya mke wako. Ukiwa ni mtu ambaye unagubu, unapenda kupekua kila message inayoingia unataka uisome wa kwanza, kila simu inayopiga unataka uipokee ukiwa wa kwanza, utatengeneza hali ya kukosa amani, hali ya kukosa utulivu na hali ya kutoaminiana ndani ya mahusiano. Ukianza kuwa ni mwanaume wa hivi, jua imefikia the point kwamba hayo mahusiano hauyataki, bali unataka yavunjike. Lakini cha pili, ukiwa ni mwanaume ambaye humwamini mpenzi wako, kumbuka ili mahusiano yote yaweze kudumu lazima yawe na vitu hivi vitatu. Kwanza, umthamini mpenzi wako, umwamini mpenzi wako, au muheshimu mpenzi wako. Lakini hayo yote yanaenda na ule mvuto, yani mnavutiana. Sasa ikitokea kwamba umepunguza ile hali ya kumwamini mpenzi wako, kwa kila anachokifanya unahisi kwamba kinaenda kinyume, aidha ana cheat, aidha anafanya vitu ambavyo sio, au anaenda kinyume na mipango mlioiweka. Sasa ukiwa ni mtu wa kuonesha hali ya doubt kwa mpenzi wako, jua unamtangaza rasmi kwamba huyo umeshamchoka na humtaki kwenye maisha. Lakini cha tatu, unashangaa unamlinganisha na wanawake wengine. Ukiwa ni mwanaume wa hivi, jua wewe umeshapoteza ile credibility ya kuwa mwanaume. Mwanaume ni mtu ambaye lazima uwe mvumilivu, lazima uwe msiri, lakini lazima uoneshe hali fulani ya kumtengeneza mke wako awe ni bora, awe wa thamani na umpendezeshe. Ukisubiri kuwasifia wanawake wengine wa nje na huku umemsahau mke wako, basi utajikuta unapoteza pesa, unapoteza nguvu, unapoteza muda, kwa sababu utaibiwa pesa, utabaki unalia na unachanganyikiwa. Ngoja nikwambie siri moja, wanaume wengi ambao wamekuja kukosa mwelekeo hapa duniani ni wale watu ambao walihisi wanaenda nje kutafuta furaha ya tendo la ndoa, wakaacha wanandoa wao, na wamekuja kuhangaika sana, kwa sababu huwezi ukajua ni nini utakikuta kule, au muda mwingine utaenda kule alafu wewe utageuka ni ATM ya kuwa unatoa pesa na umaskini utazidi kukuandama. It's better tulia, mtengeneze mke wako, mpendezeshe mke wako, na hiyo ndo thamani pekee ya kukufanya uzidi kumpenda, kumfurahia na hautomchukia hata siku moja. Lakini ngoja nikwambie kitu cha nne ambacho huenda ndo maana mke wako muda mwingine anachepuka na kudharau na anakupuuza. Inawezekana wewe umepunguza kumthamini. Unaposhindwa kumthamini mke wako, unaposhindwa kumheshimu, kutambua thamani yake na mchango wako kwenye maisha yake, kwa amini maisha yako, basi jua unamtangaza kama adui, unamtangaza kama mtu baki, mtu wa ovyo kwenye maisha yako. Lakini kumbuka, yeye anakupikia, anakufulia nguo, anatunza watoto, amebeba mimba yako muda mwingine, au anakufanyia kila kitu. Sasa usiangalie wewe kwa sababu unachakata kwenye biashara au ukabeba kichwa, ukavimba kichwa, ukajiona maisha umeyaweza kwamba biashara sasa ni yako na wewe ndo unamiliki chanzo cha kiuchumi. Lakini kumbuka ule upande wa pili kwamba anafanya mambo ambayo hayatengenezi faida, japo ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Lazima uyalinde na uyatetee na umthamini, hata kama wewe ndo unamiliki vyanzo vya kiuchumi, kwa sababu bila yeye wewe ungebeba mimba ingekuwaje? Wewe ungechukua jukumu la kulea watoto ingekuwaje? Wewe ungechukua jukumu la kuendesha familia, kufanya mambo ambayo hayazai uchumi, wewe ungekuwaje? Kwa hiyo lazima tufikie hatua tuheshimu wake zetu ili wazidi kuwa wa thamani na sisi tuzidi kuwa wa thamani. Tuangalie jambo la tano ambalo huenda mke wako sasa hivi anakudharau na unashangaa kwa nini. Inawezekana umekuwa ni mwanaume ambaye umekuwa haumjali, wala haumhudumii. Maisha hapa duniani, kumbuka, umeumbika wewe mwanaume kuwa ni chanzo cha kutoa huduma, chanzo cha kumjali mwanamke wako. Sasa unashangaa umepoteza ile thamani, umepoteza ule wajibu wako kama mwanaume. Sasa ukiwa ni wa hivi, ina maana unatengeneza hali ya sintofahamu kwenye mahusiano, na ina maana unamtengeneza aanze kudharau na kukushusha thamani. Lakini jambo la sita, inawezekana umekuwa ni mwanaume ambaye ni gubu. Wanaume gubu wakoje? Wanaume wagubu ni wale wasiotulia, kila muda maneno, kila muda chokochoko, kila muda ugomvi. Wanahitaji wake zao, yani waendane na wao jinsi wanavyotaka kuwa 100%. Lakini nataka nikwambie kwamba maisha ya mahusiano hayahitaji kumbadilisha mpenzi wako, ila kuvumiliana, kuaminiana, kuheshimiana, lakini muda mwingine kupeana nafasi, kuweka mipaka, lakini kupeana uhuru binafsi. Lakini jambo la saba, inawezekana umelewa na mapenzi. Kumbuka, ukiwa mlevi wa mapenzi unatangaza rasmi kwamba wewe hutaki kupendwa na kuwa wa thamani kwenye mahusiano. Bora ulewe pombe kuliko kulewa mapenzi. Bora ulewe chibuku, pombe zile za kienyeji, kuliko kulewa mapenzi. Mapenzi ukiyalewa utachanganyikiwa, utakosa mwelekeo. Muda mwingine utashindwa kufanya vitu vya thamani ambavyo vinafaa vikuboreshe, upige hatua, ufanye mambo makubwa, uwe bilionea, ufanye utajiri, lakini unaendekeza mapenzi, unaendekeza mahaba. Kumbuka, mwanaume hasifiwi mahaba, ila anasifiwa na ile focus yake kwenye maisha ya kutengeneza mazingira ya mahusiano, mazingira ya ndoa, mazingira ya watoto yaje yawe mazuri na watoto wawe ni baraka kwenye maisha yenu. Lakini jambo la nane, kwa nini yawezekana umeteseka kila wakati, unapuuzwa, unadharaulika? Mke wako huenda anapanga au muda mwingine ameshaanza kuchepuka kwa sababu amekuona huna thamani, kwa sababu umekuwa ni mwanaume asiyejiamini. Ukikosa kujiamini, ina maana unatangaza rasmi kwamba wewe huna ile hadhi na thamani kama mwanaume ndani ya mahusiano. Ningependa uweze kuongeza kiwango chako cha kujiamini, ongeza kiwango chako cha kujithamini na kujiona ni mwanaume bora. Mwanaume bora ni mwanaume ambaye hawezi akahangaika sana na mwanamke kufuatilia mambo yake, kushika simu. Sasa anza kujiamini. Amini mke wangu yuko salama, amini mke wangu yupo kwa ajili yangu, amini mke wangu kwamba mimi ndo anayenipenda tu. Cha kufanya sasa, boresha maisha yako, jipende, jiweke smart, lakini pia mboreshe maisha, mweke smart, mpende, apendeze, na hiyo ndo itakuwa ni ndoa yenye afya na maisha yenu ya mahusiano yatakuwa ni bomba sana. Asante sana. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.